Anafundisha mpango wa Mungu, anafundisha muunganiko wa Mungu na mwanadamu ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, umoja wa Mungu na mwanadamu ndani ya Kristo. Ndio sababu anasema mtu ataacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake na watakuwa mwili mmoja. Haya ni matamshi ya Musa kwamba mtu ataacha baba na mama yake aende waungane na mke wake ili wawe mwili mmoja, wawe mwili mmoja, mwili mmoja. Hiyo nafikiri ukisoma maybe wengine hawajui iko wapi. 21 kutoka Mwanzo 2:24 nafikiri. Hebu tusome kidogo ndio mtu asikue gizani mahali. Mwanzo 2:24. Mwanzo 2:24 soma.
Mwanzo 2:24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mwanaume Nao watakuwa mwili mmoja. Anatumia muunganiko wa kibinadamu wa kawaida. Mwili mmoja ni muunganiko wa Kristo na kanisa. Mwili mmoja ni muunganiko wa Kristo na kanisa. So hata kile Musa anaandika kwenye Mwanzo 2:24, Musa ana kweli za kiroho, anaongelea mtazamo wake ni katika roho, si katika mwili. So hakuwa anaongelea ndoa ya mwilini, alikuwa anaongelea spiritual, kitu cha kiroho, muunganiko wa mwanadamu pamoja na Kristo, ama kanisa na Kristo, kanisa pamoja na Kristo. Muunganiko wa Kristo na kanisa lake, ama Mungu na kanisa. Ukisoma Waefeso 5, ukisoma Waefeso 5 uanze kusoma moja yote. Hebu tusomee 32. Lakini andika Waefeso 5 kuanzia moja mpaka mwisho. Lakini wewe tusomee 32.
Efeso 5 mstari 32. Siri hiyo ni kubwa.
Siri hiyo ni kubwa, maana hapa amezungumza kwa habari kwamba mtu ataacha baba na mama ABCT waambatane na mke wake wao mwili mmoja. Anafundisha kweli ambazo Musa alikuwa amefundisha. Kwa sababu ukisoma huko katikati utakutana hizo habari. Lakini mwisho wa siku anasemaje? Siri hiyo ni soma.
Siri hiyo ni kubwa. Ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Yes, Paulo pia Paulo alikuwa anaongelea amesoma habari za Musa na akajua kabisa Musa hakuwa anaongelea ndoa ya kimwili. Musa alikuwa anaongelea muunganiko wa Mungu na mwanadamu. So akafundisha hayo mambo vizuri, ama akaleta kwenye kanisa lake kufafanusha ili kanisa lielewe. So Paulo alikuwa ana correct mitazamo ya kanisa wakati ule kwenye kanisa. Wasipaki kwenye muunganiko wa mwilini, waone kile Mungu anasema katika maandiko. Ndio sababu anasema mimi nasema kwa habari ya Kristo na kanisa. Kristo alikuja kukaa kwetu. Kristo ndiye aliyekuja kukaa kwetu. Mtu ndiye anasema mtu atawacha baba, mwanaume ataacha baba na mama akuja kukaa na mke wake. So nani alikuja kwetu? Kristo. So ukisoma kwa hiyo Waefeso, Paulo anafundisha vizuri kabisa vile ambavyo Kristo alikuja kwetu. Anasema, anafundisha hapo ni nani anayeweza kuuchukia mwili wake, nini na nini, nini na nini. Anafundisha kuonyesha picha kwamba Kristo alikuja kwetu. Alikuja kwetu, amekuja kukaa kwetu. So Adam anasema, hebu turudi kwenye Adam pale. Turudi kwenye Adam, kwenye tulisoma Adam, Mwanzo 2:21.
Mwanzo 2 mstari 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
22.
Nasema na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
23.
Adamu akasema, Sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Manake sasa hapa kuna kitu kuhusiana na utambulisho mmoja.
na nyama katika nyama yangu.
Nyama katika nyama yangu. Anaongelea utambulisho mmoja.
Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
So Adamu anasema nyama, yani ni sawa na Adamu kusema kwamba nyama hii ni moja na nyama yangu. Nyama hii ni moja na nyama yangu, hakuna tofauti. Nyama hii ni moja na nyama yangu tu. So anazungumzia umoja. Adamu anaongelea muunganiko. Maneno ya Adamu inatuonyesha anaongelea muunganiko. Anaongelea umoja, utambulisho, utambulisho mmoja. Usawa. Usawa. Kumbuka Adam, maneno ya Adamu inaonyesha huyo mke, yule ambaye Adamu anamuita mwanamke, kulingana na maneno ya Adam anaonyesha wamekuwa kitu sawa, si ndio? Yeah, mfupa wangu, nyama ya nyama yangu. Manake tumeshare one identity, tuko kitu kimoja. Na hicho ndio Adamu anaona katika maono. Mtu mume na mtu mke kuwa iko, wako sawa. Wako sawa. Wako sawa. Kumbuka katika Kristo tumefanywa warithi pamoja naye. Sisi tumefanywa warithi pamoja na Kristo. Manake tuko katika muunganiko. Tunapoangalia Kristo Yesu, unapoona nyaraka zinaongelea kwamba tumerithi pamoja na Kristo. Na kwingine nyaraka inasema mahali kwamba tumefananishwa na mfano wa mwanawe. Tumefananishwa na mfano wa mwanawe. Manake ni utambulisho mmoja katika Kristo Yesu. Tuna utambulisho mmoja. So Musa anafundisha akitumia ndoa kwa jinsi ya kawaida za duniani kufundisha muunganiko wa Kristo na kanisa lake. Sasa tunakuwa hatuna utofauti. Sasa Kristo na kanisa ni mbingu na nchi pamoja. Kristo na kanisa ni mbingu na nchi pamoja. Sasa unaposikia Biblia ikisema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, imetimizwa katika Kristo Yesu. Yesu kuja kaa ndani yetu, Roho kukaa ndani yetu, manake ni mbingu na nchi pamoja duniani. Hapo mwanzo Mungu alizifanya mbingu na nchi. So mpango wa Mungu unatimizwa katika Kristo Yesu, wa mbingu na nchi kukaa pamoja. Wanakaa pamoja wapi? Duniani. Glory to God. So mpango wa Mungu duniani ni mbingu na nchi pamoja. Unaweza kaandika hiyo. Mpango wa Mungu duniani ni mbingu na nchi pamoja. No separation. Hakuna anayeweza kuseparate mbingu na nchi. Muunganiko wa Kristo na kanisa huwezi separate. Hakuna. Na wakati Biblia huwa inasema hivi, hakuna kitakachoweza kututenga na upendo wa Mungu ama upendo wa Kristo, wala dhiki, wala njaa. Yaani mwandishi anaongelea deep things, lakini tunaimbanga tu. Yaani unajua sisi tunaimbanga ni kama hivi vitu vinaweza. Yaani wakati unaimba unasema iwe nini hapana nimekata. Yaani unaomba kwako, ufahamu ambao tunakuwa nao ni kwamba wakati mwingine ukikaa maleke maleke inaweza, si ndio? Usipokataa ndio nakataa, oh, nakata wewe. Mwandishi anamaanisha uende juu, uende chini, uende pande zote. Hakuna chochote mbinguni na duniani kinachoweza kututenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Glory to God. Yaani kwa njia nyingine, kwa maneno mengine anamaanisha muunganiko wa Kristo na kanisa. Hakuna chochote.
Hata mauti haiwezi separate. Lakini ndoa zetu za mwilini tunajua mauti inaweza separate, njaa inaweza separate, dhiki inaweza, chochote kinaweza, si ndio? Hata mtoto anaweza kuseparate ndoa ya mwilini. Pesa, chakula, vitu ndogo ndogo vinaweza separate. Mauti ina separate, si ndio? Mmoja anatondoka, mwingine anabaki. Lakini muunganiko wa kiungu, no separation. Once mmeunganika, mko joined together forever. Glory to God. Hallelujah. So uingii ndani ya Kristo alafu unasema nimekaa humu ndani nikaona hakujakaa kuzuri, nataka kurudi nyuma. Ati nataka kuna kuingia ndani ya Kristo kuna mlango pekee. Kuna mlango wa kuingia lakini hakuna mlango wa kutoka. Hiyo ndio pati mbaya. Once umeingia, ukitafuta mlango wa kutokea uoni. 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 Mkianguka mnaanguka humo na Yesu. Mnaamka pamoja. Ndio sababu ukimbie uende wapi, Yesu utamkuta kule. Yaani yuko tu na wewe. Hakuachi. Na ndio sababu watu wanasema when unapopitia hali fulani usingojee kutiwa moyo, jitie moyo, simama, songa mbele. Tuko pamoja? Imekaa vizuri? Ni kwa nini ujitie moyo? Kwa sababu Kristo anakaa wapi? Ndani yako. Kristo si anakaa ndani yako? Amka, jitie moyo, piga shughuli. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Sasa swali linabaki, ndoa ya mwilini na hii ndoa ya kiungu ni kani original? Kani ipi origin? Mmoja amesema rohoni. Haya, mahusiano ya kifamilia, ndugu zako, wazazi wako, na mahusiano ya kiungu ya ndugu na dada au ya wazazi wa kiroho, ni kani original? Ha? Yeah. Maana ndugu, wewe ukitangulia mbele ya kiti cha haki, nina imani tutakutana siku moja. Na ya mwilini, mmoja kuokoka, mwingine aliokoka. So yule amekufa dhambini na yule amekufa katika amelala katika Kristo, watakuja kupatana. Ndugu alipotea hivyo. Haijalishi mlikuwa mnapendana kiasi gani duniani. Ulikuwa unapenda wazazi wako duniani kuliko kawaida, yani kuliko chochote. Wakifa nje ya Kristo, hutawahi waona. Wamepotea milele. Tuko pamoja? Sasa mahusiano ya kiungu yanakuwa ni bora, ndio original, kwa sababu yanadumu hata milele. Mahusiano mengine yote, ndoa za kimwili, mahusiano ya familia za kimwili, ndugu zetu za kimwili, si mahusiano ya umilele, yana muda wake duniani. Haleluya. Mko na ndugu leo, kuna siku atatondoka. Kwenye familia yenu kuna siku mtu anatondoka. Kuna siku hata wewe utatondoka, si ndio? Ama wewe ni mawe, utaishi jiwe. Wewe utatondoka? Jipige kifua tuone. Sami, jipige kifua.
Nitaondoka lakini sio sahihi.
Mimi sizungumzii saa hii, lakini nasema utatondoka ama utatondoka.
Nitaondoka.
Unajua kwa nini watu huwa hawapendi kuongelea kutondoka? Wanaogopa kwenda. Biblia inasema kuishi kwangu ni nani? Nikifa ni faida, si ndio? Kwa sababu kuishi kwangu ni njia rahisi ya kufikia Mungu, yaani njia rahisi ya kukaa pamoja na Kristo face to face ni ipi? Kutondoka.
Mnajua kwa kitu kinaitwa mauti mwilini inaleta changamoto sana watu kuongelea, si ndio? Mtu anaogopa, we tunaweza ongea, hey, nikose kuamka we. Na ndio sababu mtu akiota kwamba anakufa kwa ndoto, anaamkanga na akipika miguu sana. Hai, hai. Hataki kufa.
Hata
Hapo mtu anapenda. Eh? Ujue kifo inafaa ifike mahali iwe kitu cha kawaida, lakini si kwa kabla wakati, si ndio? Si ndio jameni? Kwa watoto wa Kristo tunaomba kwamba tunahifadhiwa tushibe miaka, si ndio? Unakula familia zetu, visasi vyetu vinashipa miaka, wasipatikane watu ambao wanatondoka mapema. Tuko pamoja? Lakini kutondoka ni lazima. Sami miaka 100 mbele hutakuweko wewe. Sema utakuweko tujue. Ama unapika hesabu miaka 100 mbele hautakuwepo.
Miaka 100 mbele kuanzia sasa hivi.
Sema hesabu imekuchanganya.
Sitakuwepo.
Na nikisema miaka 20?
Ah, hiyo itakuwepo.
Yes, that's good faith. Nataka hiyo imani, si ndio eh? Eh? Unajua mtu anaweza kukusutua tu akwambia unajua miaka 100 mbele hautakuwepo.
Nitakuwepo.
You think fast, si ndio? Na hata hapo tumeota ndoto unaambiwa 5 years mbeleni hautakuwa duniani, utasemaje?
Naomba siku zangu ziongezeke.
Utaomba ongezewe miaka ngapi?
Natia bidii kutengeneza kuamua. Lima.
Wewe umeshaijiuliza una miaka mingapi duniani? Na ndio sababu vitu zingine zinakuwa ficha ficha tu. Kwa sababu wengi wakijua. Eh? Ile. Wewe unajua una ngapi? Ile ni ajimi. Hujai kaa chini ukajiuliza na humu duniani niko na miaka mingapi? Niweke ratiba kila kitu kikae sawa sawa. Ama hiyo sio, hiyo iko kwa mambo, kwa habari ya mipango yako duniani. Unapanga mipango mingine lakini unaweka kando. Hiyo nasema hii kae pembeni. Hii ifai kuongelelewa. Eh? Naomba Mungu akujalie kujua. Hutaki kujua hapo? Hata hutaki Mungu akusaidie kujua. Morgan.
Nisaidie kujua.
Unajua watu wa Biblia walikuwa wanajua miaka. Na si alikuwa anaita watu anasema mimi naona naenda sasa. Nina siku chache na nyinyi hapa. Mimi sitaki, ama nataka ikukute off guard.
Bwana,
Wakati unajua
tunapanga kila kitu sawa.
ni kumbe unakuta ni safari ya kesho. Usijue kama ni safari ya kesho. Umeshaisutuliwa kwamba tunaenda nyumbani. Ghafla tu. Hujajipanga, hujaweka kila kitu sawa. Ujue si vizuri. Acha niache hapo, mna huzuni. Bwana awape amani ya moyo. Mauti kae kando na nyinyi. Tuishi milele.
Unajua kwa kifo hakuna mtu anatarajia kifo.
Eh?
Kwa kifo hakuna mtu anatarajia kifo.
Eh? Hakuna mtu anatarajia.
Sasa inastua tu mtu tu.
Inastuanga? Nani alisema huwa inastua?
Kuna wengine wanajua. Si unaona hata mtu akikufa
Lakini kuna wale na kuna wale wanalala peacefully.
Kuna wale wanajua.
Kwani akina Isaka walipika miguu?
Aliwaita akawaambia najua tuko
Kuna wakati Paulo anasema angetaka aenda akae na Kristo, si ni kweli? Lakini anasema for the sake yenu nasikia raha nikikaa pamoja nanyi. So naamua kuendelea kukaa. Kuna wengine wakichungulia tu hivi huko. Wai, wai. Sitaki kufa, sitaki kufa. Watu wengi wanajua wakiondoka. Shida ni kwamba inawapata off guard. Wakati mwingine imekupata hata mahali huwezi ongea. Hebu niwaulize, kuna mtu ambaye angependa aondoke ghafla aache nyumba yake kama haijakaa vizuri? Si ndio? So sisi ni watu wa Mungu. Usiwe na hofu, wewe utaishi. Utakakaa, utondoki saa hii. Utapika miaka. Morgan, don't worry.
Sina wasiwasi.
Utakakaa mpaka nywele itondoke.
Nywele itakuwa.
Na umeshajiuliza wakati utakuwa mzee utakuwa unaangaliaje?
Sio hoja.
Umeshaiona wazee wako leo? Wewe umeshajiangalia wakati wako nao utakuwaje? Hujaikaa tu chini ukafikiria mawazo mengine kwamba sasa nimefika kwa uzee kweli kweli, nitakuwa nafananaje mimi? Sura, kutembea, kuongea. Unajua shida watu wanaishi kwamba vile Matthew yako hivi, kuishi kwake hafikiri kwamba kuna wakati atazeeka. Yeye anaishi akijua ako hivyo hivyo. Lakini sasa shida miaka inatondoka tu pole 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 pole. Unajua kuna wakati utagundua umeanza kukunjika uso wakati huko umetarajia. Unaanza kufanya maneno watu wanakuambia wewe jielewe, wewe ni mzee. Au wewe ni wale watakuwa wanasema sisi bado ni Gen Z. Unaita mimi ni mzee wako. Si kuna wale hawajikubali. So uzee ni mbaya. Oi bana, hapana. Oi, uzee ni mbaya.
Hapana, ni heshima.
Sasa siku moja utazeeka. Maana hata useme kwamba uzeeki. Hata uko kwa Kristo umeokoka, lakini uko mwilini. Mwili haudumu milele. Kuna siku utakunjamana mwili. Kuna wakati utaisha nguvu za kutembea. Eh? Utaki? Utatondoka mapema ukiwa strong.
Sio mapema.
Eh?
Lakini isifikie hapo kwa
Kwa kutaabisha watu.
Hapo mimi hapana.
Unajua kuna watu unajua kuna watu, kuna ugonjwa utawaua na ni Wakristo. Eh? Sasa wewe utakapokuwa umepika pika miaka, unajua ni ugonjwa gani utakuja kukuua?
Malaria.
Ama wewe unakaa kwenye position kwamba siku moja nitakuja kulala alafu nitaendelea usingizini. Wewe uko pale, si mbaya pia kuendea usingizini. Hey, watu hawataki story. Eh? Mnajua kuna vitu watu wakijua vitu wataondoa hofu. Maana kuna watu Mkristo akifa akiwa mgonjwa, watu wanaona kama ni kitu cha ajabu sana, si ndio? Yaani Mkristo hafai kukufa na ugonjwa. Kuna Biblia sikumbuki ni nani. Kuna mtu Biblia inataja vizuri kwamba huo ugonjwa ulimuua. Alikufa katika huo ugonjwa. Alikuwa Elisha, very good. Elisha nabii wa Mungu. Kuna ugonjwa ulimuua.
Kando na hivyo, ukiangalia tu wanafunzi wa Yesu ambao wamekuwa karibu na Yesu. Angalia aina za vifo ambazo walikufa. Walikuwa vifo za aibu. Wengine waligongwa mawe, Alisukumwa kwa ghorofa akaanguka.
Yeah.
So walikufa vifo ambavyo tunaweza tukasema ni vifo za aibu.
Yeah. Unajua mtu wa Mungu anaweza kufa kwa ajali? Acha tuache. Sisi zote tulioko hapa tutalala siku moja na tutaendeanga huko tukikutana na Yesu. Jamaa wanakaa na wewe mpaka saa 4 ya mchana, wanasema bado analala, mwacheni atulie. Kumbe alishaenda. So nini original? Ni ndoa ya kiungu, si ndio? Muunganiko wa Kristo. So ukishaona muunganiko wa Kristo kwamba no separation, hakuna kinachoweza kunitenga. So sitaogopa mabaya. Haleluya. Sitaogopa mabaya, sitaogopa chochote, kwa sababu katika Kristo hata nikiondoka tunaishi na Kristo hata milele. Haleluya. Glory to God. Muunganiko wetu wa milele pamoja na Bwana. So ile ya mwili, ndoa ya mwili ni kielelezo cha ile yenyewe. Ndoa ya mwili ni kielelezo cha ndoa yenyewe. Ndoa yenyewe ni muunganiko wa Mungu na mtu, Kristo na kanisa. Hey, taka tumalize. Hebu tuangalie Genesis 1:26. Tuangalie kidogo hapo, kuna maneno matamu kabisa. Genesis 1:26.
Mwanzo 1 mstari 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Asemi na tufanye watu na tumfanye mtu. So hapa azungumzii mtu individual, anaongelea wanadamu hapa. Ehe.
Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
So mtu, hilo neno mtu hapo ni uwanadamu. Ni uwanadamu. Sio mtu kama mtu individual. Na tumfanye mtu, azungumzii mtu kama mtu individual. Anaongelea uwanadamu. Azungumzii mtu mmoja mmoja. So anamaanisha na tufanye uwanadamu. Haleluya. Na tufanye uwanadamu. Anaposema na tufanye uwanadamu, tayari kuna wanadamu, si ndio eh? Kuna wanadamu physically. So kila ambacho Mungu atakuwa anamaanisha ni tufanye uwanadamu katika Kristo Yesu, ama tufanye uzao mpya ambao ni tofauti na huu wa kibinadamu. Huu wa kibinadamu una mwisho, tufanye uwanadamu usiokuwa na mwisho ambao una nini? Sura na mfano wetu. Haleluya. So na tufanye uwanadamu manake ni lugha ya ahadi ya Mungu kujaza dunia yote na uwanadamu ulio na sura na mfano wake. Hilo ni neno la ahadi ya kila ambacho Mungu anataka dunia ikae. Ni kila ambacho Mungu anataka hii dunia iwe na watu wanaofanania mfano na sura yake. So tufanye uwanadamu ambao utajaza dunia yote, ambao utakuwa na sura na mfano wetu. Wanadamu ambao ni nje ya mauti, wanadamu usiokuwa na muda, unaoishi milele, unaitwa uzao mpya katika Kristo Yesu. Haleluya. Glory to God. Nilisikia mtu akiongelea mahali sheria ya Musa, sijui watu. Nikamuuliza swali, aliyokuwa anaongelea Agano la Kale, Agano Jipya. Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa nikamuuliza tu swali rahisi. Kati ya Agano Jipya na Agano la Kale, kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, gani kilitangulia? Kwa sababu usipojua hapo ndio sababu utabaki kwa shida, si ndio eh? Na nikamuuliza, unajua nini maana ya Agano la Kale? Kila kinaitwa, maana unajua sisi, sikizeni, kinachoitwa Agano la Kale si vitabu. Kinachoitwa Agano Jipya si vitabu. So watu wanafikiria vitabu kutoka Genesis mpaka Malaki ndio kinaitwa Agano la Kale. Ukianza kuchimba, Kuna kitu kinachoitwa Agano la Kale. Tuko pamoja kanisani? Na kuna kinachoitwa Agano Jipya. Glory to God. So Agano la Kale, ukianza kuangalia kile ambacho kinaitwa Agano la Kale, maana Agano la Kale linaanza na Musa, si ndio? Genesis, eh? Ni Exodus, si ndio? Exodus. So kwenye Mwanzo kuna tofauti. Kumbuka Exodus ni wakati Musa anatembea na watu ambao ni shingo ngumu, si ndio? Watu ambao ni wangumu wa kuelewa. So Agano la Kale. So kuna vitu ambavyo Musa anatumia. Inabidi Musa atumie vitu ambavyo vitawasaidia hawa jamaa kuweza kumwelewa Musa wakati anaongelea mambo ya kiroho. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda huko sana, wakati wake utakuja, tutaangalia. So Mwanzo 1:26, mtu pale ni wanadamu na sio mtu individual. Sio mtu individual. So anasema na tufanye uwanadamu, mankind, katika sura na mfano wetu. Katika sura na mfano wetu. Sura na mfano wetu. So mtu manake mbeleni nitafundisha sana kuhusu kinachoitwa sura. Sura. Sura ndio image, si ndio? Na ndio utaelewa ni kwa nini kwenye mahekalu kulikuwa kunatengenezwa sanamu. Neno image kwa wana wa Israeli sio neno mgeni. Wao Musa anapoongelea neno sura, wanaelewa kile ambacho Musa anasema. Kwetu sisi ndio tunashindwa. Sasa ndio sababu unasikia mtu anasimama, mtu achao, mtu anasema we are fearfully and wonderful made. Wapi? Wapi? Ha? Unaposema you are fearfully and wonderful made, unafaa uwe na mtazamo wa kitu cha kiroho, si ndio? Maana katika roho ndio umetengenezwa bila dosari, umekamilishwa katika roho. Lakini physically kuna sura zingine hata huwezi tamani kuona. Jameni, kuna sura huwezi tamani kuona. Hata wewe unajua. Kuna huyu mnyama anaitwa ni sokwe. Sokwe mtu ama zinaitwa nini? Hizi nduvi? Hizi zinaruka kwa miti na mikia hizi. Hizo kina kipanzie. Sokwe mtu. Unajua kuna watu wana sura hizo vitu kabisa, hata huwezi tofautisha. Na ukiangalia kwenye Facebook utaona wanaweka mtu na yule mnyama pale. Na ukiangalia huoni tofauti. Kwenye mwili kuna mtu mrefu na mtu mfupi. Mwingine ana mkono mfupi, mwingine mrefu. So we are fearfully and wonderfully made katika Kristo Yesu. Tuko pamoja nani Samuel? Kuna watu wameacha ndevu. Ndefu. Huku yaani ameacha mandevu hivi. Hata ukimwangalia unaweza toroka. So katika mwili huu wa matope sio fearfully and wonderful made. Kwa sababu mwili wa matope siku moja utaosa. Huu mwili wa matope hufai kuringa nao sana, kwa sababu siku moja utaliwa na unajua. Ringa na mwili wa ringa na kile umepata katika Kristo Yesu, kile cha milele. Ndio sababu ukiona mtu anajipotoa, anapita pita tu mbele ya watu amejipotoa na ringa ringa, wacha aringe tu, lakini siku moja atatondoka. Usiringie watu juu ya mwili.
Huu unaringia matope, kitu cha muda mfupi. Ringa kwa sababu niko ndani ya Kristo, niko katika maisha ya umilele. Haleluya. Nitaishi pamoja na Kristo hata mwili huu nao alipiga ukiondoka. Huu mwili Biblia inasema ni nyumba inayochakaa. Huu mwili ni nyumba inayochakaa. Lakini Paulo anasema licha huu mwili ambao ni nyumba inayochakaa na kuharibika, tunatumaini katika Kristo Yesu kwamba siku moja tutafufuliwa pamoja naye, tutakuwa na mwili usiochakaa, tutakuwa na mwili wa utukufu, mwili wa umilele. Haleluya. Glory to God. So kama kuna kitu mwamini anahitaji kujivunia na kufurahia ni kwa sababu anatumaini katika Kristo Yesu la kuishi milele. Haleluya. Akitondoka ataishi siku nyingine, hataishi katika maisha yajao, hatakuwa na mahali pazuri katika Kristo Yesu. Glory to God. Haleluya. Ndio sababu ukiwa na kipara usilalamike. Ridhika hivyo hivyo na kipara chako. Ukiwa mfupi kaa pale, sema mradi kinachoainisha niko ndani ya Yesu Kristo. Huu mwili tosheka na vile ulivyo. Wengine wamejipamba, wamejibleach, wametengeneza nywele vizuri, isikupee shida. Jitazame katika Yesu Kristo. Hapo ndio kuna utoshelevu wako. Haleluya. Maana maisha haya mwilini itakufanya ukate tamaa, itakufanya uishi, uchoke kuishi. Kwa sababu kuna watu wana hela, wanaishi maisha mazuri, anaweza kula anavyotaka, anaweza jipamba, anaweza akafanya chochote, lakini wewe hauna. Hiyo isikukatishe tamaa. Wewe jiangalia katika Kristo Yesu. Hapo ndipo Mungu amekuweka. Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Yesu Kristo. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Usiwe na wasiwasi kwa sababu ya maisha unayoyaona. Nilikuwa nikitafakari juzi, nikaona kuna mtu analalamika kwamba amezaa wasichana tupu. Wewe unalalamika nini? Unajua na mwingine naye amezaa vijana tupu. My friend, tosheka, ridhika. Haleluya. Ama uongezee mwingine, na ukiongezea kuja tena ule ule. Shida tunazozipata duniani zinaoana. Shida ambayo huyu anayo, wewe unaweza kuwa huna, lakini mwingine anayo the same. Huwezi tofautisha. Hii dunia, yani macho unaona tu chenye unapitia leo exactly. Kuna mtu ana copy kama hiyo ya maisha yale yale. So kama yeye anashinda, kwa nini na wewe usishinde? Kuna wakati Matthew amewa kiumia hapa, si ndio? Ndugu yangu Jeffrey naye akiwa kazini na akatekuka hata yeye hivyo hivyo. So kila anasema anapitia ndio kile kijana anasema anapitia, alikuwa anapitia exactly. Kwenda kupimwa, kile yeye aliambiwa ndio yeye aliambiwa. So walipitia the same same kitu moja. Haleluya. So wakati unaona kwamba kuna hali unapitia, jitie nguvu katika Kristo Yesu. Haleluya. Jitie nguvu katika Kristo Yesu. Maana kuna mwingine naye anapitia hali hiyo hiyo lakini amesimama. Usikubali kuanguka. Haleluya. Kila kanisa hili linapitia, kuna lingine linapitia the same. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Wewe umefiwa leo, isikuangamize, isikufanye ukose kuishi tena. Kuna mwingine amefiwa exactly, na chenye kimeua mtu wake ni kile kimeua mtu wako. Tuko pamoja? So lazima tuangalie namna ya kuishi, tujione tumechukua mfano na sura ya Kristo, kwa sababu Bwana ametufanya hivyo. Sasa tuna mfano wa Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Na hapo ndipo tunakaa, hapo ndipo tunajitia moyo, tunajitia nguvu, hatutoki pale. Haleluya. Tunaangalia muunganiko wa Mungu ndio muunganiko wa milele, lakini muunganiko wa ndoa zetu unaweza ukafika mwisho. Muunganiko ama mahusiano ya ndugu, mahusiano ya kimwili haya siku moja itaisha, lakini ndani ya Kristo, value sana mahusiano yako na watu wa Mungu. Haleluya. Value sana mahusiano yako na wazazi wako wa kiroho. Glory to God. Haleluya. Ndani ya Kristo, ndani ya Kristo, ndani ya Kristo. Usikubali hali kukufanya Uishi utembee mnyonge mnyonge. Wewe unauna hela leo, kuna mwingine hana kama wewe. Haleluya. Mimi iko hivi, hali unazozipitia ni hali zinazowajia wanadamu wote. Tuko pamoja? Hali unayoipitia ni hali inayokujia wanadamu wote walioko katika dunia hii. Usianze kufikiria sasa mimi karokwa nini. Hakuna cha kurokwa. Hali zingine unapitia tu ni za wanadamu, ni maisha yetu hapa duniani. Leo uko nacho, kesho hauna. Na ndio sababu nimeongelea mauti kidogo, watu wakaogopa. Inaweza fikia na kuogopesha, lakini nataka kukufanya uwe imara. Watakatifu wanafaa ufundishwe kuwa imara. Maana ukimkuta mchungaji amelazwa hospitali, amewekewa drip pale na awekwa kwa oxygen, utaanza kusema hata mchungaji, hata yeye anakuja. Hata yeye ni mtu, anaishi. Unachokula ndicho anachokula. Unaenda choo na yeye anaenda choo. Vile unavyoweza kugonjeka, yeye anaweza kugonjeka hivyo. Wewe unaweza enda hospitali, yeye anaweza enda hospitali. Unaweza kuwekwa kwa oxygen, hata yeye anaweza kuwekwa kwa oxygen. Haleluya. Yaani tufike mahali vitu vikifanyika tusione kwamba sisi we are so supernatural, we are not supernatural sisi. Tunaishi mwilini. Haleluya. Ni sisi tunazoweza kutembea katika supernatural power kwa sababu tumetaka. Lakini kumbuka kitu moja kwamba uko mwilini, wewe unakula sima, unaenda choo. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Katika Kristo hakuna kukata tamaa. Tuko pale pale. Haleluya. Tutakaa pale, tutaishi pale mpaka taka ya mwisho. Haleluya. Tukilitangaza kusudi la Bwana, tukitangaza sura na mfano wa Mungu duniani. Glory to God. So tukisimama sasa tuseme we are fearfully and wonderfully made in Christ. Inaeleweka. Haleluya. Inakaa vizuri. Hata kama unatembea hivi mguu mmoja hivi, unasema I am fearfully and wonderfully made in Christ. Nina sura na mfano wa Bwana. Nimeketi katika Kristo Yesu. Leo natembea kiwete, lakini katika ulimwengu ujao mimi sitakuwa kiwete. Haleluya. Leo niko na njaa, lakini katika ulimwengu ujao hakuna siku hata moja nitakuja kulala njaa. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Vya duniani tutaviacha, si ndio? Hello. Hello. Sasa tamani kueneza injili kote kote, watu wachukue mfano na sura ya nani? Ya Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Natamani tuachie pale ili tukuje kuendelea Jumapili ile inakuja. So tutaangalia yale maneno. Tutaangalia yale maneno. Hapo ndio tutaanzia Genesis chapter 1 26, 27 na 28. Tuone Mungu alikusudia nini juu ya wanadamu. Tunaambiwa kuongezeka. Tunaongezeka kwa jinsi gani? Si tu kuongezeka mwilini, tunaongezeka rohoni pia. Haleluya. Si tu kuzaa watoto mwilini, unasawa rohoni pia. Haleluya. Na sisi wala kutiisha samaki, tunatiisha viumbe vya kiroho. Haleluya. Mungu hajakufanya wewe kuwa mfalme wa samaki. Ati unaenda msituni, alafu unaambia simba na kutiisha kwa jina la Yesu. Hayo ni mamlaka duni. Enda ujaribu msituni, nyoka ametokea kula, alafu mwambie unamtiisha, uone kama atakung'ata. Atakuuma. Mamlaka yetu ni mamlaka yaliyo juu. Sasa sikiza, ukielewa mamlaka yako kutokea rohoni kwamba umepewa kutiisha yale majitu ya kiroho, viumbe vya kiroho. Sasa wakati nitakuwa kwenye hatari, naweza sasa nikatumia mamlaka yale yale, nikamwambia nyoka uniumi, wakati imenikujia nikiwa katika hatari. Haleluya. Glory to God.
Haleluya. Unajua ukishatambua mamlaka ya rohoni, unaweza sasa ukatembea vizuri, si ndio? Kwa sababu tayari chochote kinaweza kikawa na influence ya kile kiumbe cha kiroho. So nakikemea kwa jina la Yesu. Haleluya. Nakibomoa kwa jina la Yesu. Ndio sababu unaweza jikuta uko mahali usiku sana, mahali hatari, na uko nje, na unafaa ufike kwenye unaenda. So umeshajua wewe ni mfalme rohoni. So ukiwa mfalme rohoni huna shida sasa, si ndio? So unajua jamaa anaweza kushambulia wakati wote, ama hujui? Naitisha malaika kwa jina la Yesu watembee pamoja nami. Ndio sababu ona, kwanza wakati ndugu mnaenda kazi ile masaa ya mapema, na jamaa wamepanga, wamekupangia. Unajua Mungu malaika anaweza kuja kwa njia mingi tu. Kuna linjamaa tu linakaanga huku nje linakaa chokora chokora. Saa hiyo hiyo mnakutana naye. Na wewe buda. Unaenda job. Wacha leo nikusindikishe. Wajamaa wakiangalia wamejificha kwa vipanda. Wanakuona na lile linjamaa, jamaa anasema jamaa ana party sana huyu. Tungemchangamkia lakini ako na bahati. Unaona vile Mungu anafanya kazi. Maana ungekuwa peke yako haujui nini ingetokea. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Unaokolewa kwa jina la Yesu. Amen. Tusimame. So Baba ametubariki sana. Mungu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwema milele. Siku zote. Siku zote. Siku zote. Tusikate tamaa, tusikufe moyo. Tuweke tumaini kwa Kristo Yesu. Ana mpango mzuri kwa ajili yetu hapa duniani. Yesu hajamalizana na sisi. Yesu hajamalizana na sisi. Ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Kesho yako ni mzuri sana kuliko leo. Kesho yako ni mzuri, ni ya baraka kuliko leo. Mtumainie Bwana kwa ajili ya kesho mzuri. Bwana hajamalizana na wewe. Bwana anakuhitaji. Kuna mambo Mungu bado anahitaji kutekeleza kupitia wewe. Haleluya. Glory to God. Bwana hajamalizana na wewe. Bado anakuhitaji. So usikufe moyo mapema, usisimie njiani. Kesho yako ni bora. Kesho yako ni bora. Ni kesho ya baraka. Ha? Ni kesho ya baraka. Ni kesho ya baraka. Kesho iliyojaa nguvu za Mungu. Kesho iliyojaa nguvu za Mungu. Utamaliza vizuri. Haleluya. Utamaliza vizuri. Utamaliza vizuri. Usikae katika mkao wa huzuni, kuhuzunika na kujihurumia. Tazame aliye juu. Akisema habadilishi, atatenda. Unajua kuna ulimwengu ambao umetisainiwa siku zote kukufanya wewe usijisikie vizuri. Na sio huu ulimwengu unaouona. Maana ulimwengu huu unaouona kwa macho ya damu na nyama, kitu ambacho kwako ni kibaya, kwa mwingine ni kizuri. Kuna ulimwengu wa dhambi ambao utakufanya ujisikie kwamba hufai. Huo ndio ulimwengu unaokupiga vita siku zote. Huo ndio ulimwengu ambao hukutakii mema. Usiwaone watu, kuna ulimwengu wa dhambi Ambao shetani ndiye ruler pale, ndiye mkuu, na majeshi yake, kazi yake ni awatume na awasukume kwako ili wakutese, ili walete changamoto kwenye maisha, ili wakukatishe tamaa, usione kuishi. Lakini kumbuka kuna ulimwengu mwingine ambao Kristo anakaa. Haleluya! Huo ulimwengu unakutakia mema, huo ulimwengu unataka uinuke, huo ulimwengu unataka siku zote uwe na furaha. Mtazame Bwana katika huo ulimwengu, kaa pale, tumainie Bwana pale, tumainie Bwana katika huo ulimwengu wake, ulimwengu wa Bwana. Tutauita ulimwengu wa Bwana, ulimwengu wa Kristo, ulimwengu wa kiumbe kipya. Kunakuwa na vita, ulimwengu wa shetani unapigana ulimwengu wa Mungu siku zote. Unataka wana wa Mungu wasikielewe, unataka wana wa Mungu watembee kama mayatima, lakini sisi sio mayatima kwa sababu Bwana anakaa kwetu. Haleluya! Bwana anakaa kwetu, Bwana anakaa kwetu. Huo ulimwengu unataka ufe mapema. Ndio nilisema kwenye mkesha, kuna wakati unafika tu unajikuta huo ulimwengu umekufunika, unaanza kuwaza mambo ya ajabu sana, unaanza kuwaza mambo ya kushindwa, unaanza kuwaza kwamba mimi naelekea wapi, ni kama nimepoteza mwelekeo. Ni kwa sababu ya huo ulimwengu una majeshi yao, lakini kuna ulimwengu ulio zaidi ya huo ulimwengu ambao ni ulimwengu wa kimungu. Haleluya! Ulimwengu ambao jeshi la Bwana, jeshi la Kristo linakaa, na hilo jeshi liko kwa ajili ya kukutumia wewe, kukutetea na kukupigania siku zote. Haleluya! Hilo jeshi linaongozwa na Bwana mwenyewe, ni jeshi, ni ulimwengu wa nuru. Haleluya, glory to God. Usikubali kuzimia, usikubali kuzimia, usikubali changamoto zikuweke chini, usikubali changamoto zikuketishe, usikubali changamoto zikukatishe tamaa. Tazama Bwana katika ulimwengu wake. Huo ulimwengu ni ulimwengu wa Bwana. Bwana anakaa ndani yetu kupitia huo ulimwengu. Ulimwengu usionekana, lakini ni real. Unatenda kazi, unatutetea, unatupigania usiku na mchana. Kubali Bwana awe sehemu yako. Haleluya. Glory to God. Inua mikono zako. My God, wewe ni Mungu mwaminifu siku zote. Oh, shalabayadakalada relebeyetedebohokrahahtaya zebradesokrahashtahantarabadie lekararo shanta.